بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا أبا الأئمة الهادين المهديين. السلام عليك يا صريع الدمعة الساكبة. السلام عليك يا صاحب المصيبة الراتبة. السلام عليك وعلى جدك وأبيك. السلام عليك وعلى أمك وأخيك. السلام عليك وعلى الأئمة من ذريتك وبنيك. أشهد لقد طيب الله بك التراب وأوضح بك الكتاب وجعلك وأباك وجدك وأخاك وبنيك عبرة لأولي الألباب. يا ابن الميامين الأطياب التالين الكتاب. وجهت سلامي إليك، صلوات الله وسلامه عليك، وجعل أفئدة من الناس تهوي إليك. ما خاب من تمسك بك ولجأ إليك. ليتني كنت معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. أطيروا مجلسكم بذكر محمد وآل محمد. Karbala صبر وانتصار. Karbala ni subira na ushindi. Katika kuisoma Karbala yenye sifa mbili za subra na ushindi zimetupelekea kuweka mada yetu, kuweka maudhui yetu ya vikao hivi vya mwezi wa Muharramul Haram viwe na unwani inayosema mata badaa at-tashayyu, mata badaa at-tashayyu, ushia umeanza lini? Na alhamdulillah, katika kuielezea maudhui hii kwa upana, Mungu akatupa taufiki ya kutaja dalili zinazothibitisha ya kwamba ushia umeanza lini. Mungu akatupa nguvu ya kutaja dalili zinazothibitisha waziwazi ya kwamba ushia umeanza kipindi cha Mtume Muhammad mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Na kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali ndiyo mtu wa kwanza aliyetamka neno Shia, na tukataja hadithi ya Ibn Asakir kutoka kwa Jabir ibn Abdullah al-Ansari ridwanullahi ta'ala alayhi, anayeelezea baada ya kushuka aya inayosema hakika wale walioamini na wakatenda mambo mema, ulaika hum khairul bariya, hao we ni viumbe bora. Sayyiduna Muhammad akamnyoshea mkono Amirul Mu'minin Ali akisema ya kwamba hum anta wa shi'atuk, hao khairul bariya, hao viumbe bora, hum anta wa shi'atuk, watu hao ni wewe na shia wako. Kwa hivyo Sayyiduna Muhammad yeye ndiyo muanzilishi wa ushia, lakini si hivyo tu, yeye ndiyo mtu wa kwanza aliyelitamka neno Shia. Tukanakili hadithi ya kwanza au dalili ya kwanza, tukasema ni dalili hii hadithi aliyoipokea Ibn Asakir kutoka kwa Jabir bin Abdullah al-Ansari. Hadithi ya pili ni hadithi ya Ibn Abbas au hadithi ya Ibn Adi aliyoipokea Ibn Abbas. Hadithi ya tatu ni hadithi ya Ummu Salama, na hadithi ya nne ni hadithi aliyoipokea Ibn Hajar kutoka kwa Ibn Abbas, na hadithi ya tano ni hadithi aliyoipokea Ash-Shablanji kutoka kwa Amirul Mu'minin Ali, na dalili ya saba tukayanakili maneno ya mmoja katika madaktari wakubwa wa Kiislamu ambaye si Shia, anayetamka kwenye kitabu chake Muqaddima fi Tarikhi Sadri al-Islam, Dr. Abdul Aziz Duri, aliyetamka waziwazi ya kwamba bada at-tashayyu'u ayyama an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na dalili yetu ya nane tukasema ni maneno ya mtu ambaye si Shia, naye anayethibitisha vile vile ya kwamba ushia umekuwepo kipindi cha Mtume Muhammad. Muhammad Fred Wujdi kwenye kitabu chake kinachojulikana kwa jina la Dairatul Maarif aliposema ya kwamba ashia humu alladhina shaya'u aliyan fi imamatihi wa'taqadu anna al-imamata la takhruju an awladihi wa yaquluna bi'ismati al-a'imma min as-saghairi wal-kaba'ir. Mashia ni wale watu ambao walimfuata Ali, wakawa ni wafuasi wa Ali, wakamnusuru Ali, wakamuunga mkono Ali katika jambo lake la uimamu. Sasa uimamu na uongozi wa Ali umetangazwa kipindi cha Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli. Anasema hao ndiyo mashia, na wakaitakidi kwamba uimamu hautoki kwenye watoto Hautoki kwenye watoto wa nani? Hautoki kwenye watoto wa Ali alayhi salam. Alafu akaweka kipengele chingine, wayaquluna biismati al-aimma min as-saghairi wal-kabair, na wanaitakidi vile vile ya kwamba maimamu ni maasumin, hawafanyi makosa, yawe ni madhambi madogo, yawe ni madhambi makubwa. Sasa kabla ya kuingilia kusherehesha sehemu inayozungumzia kwamba maimamu ni maasumin, naomba tuanze maudhui yetu hii kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu, iweze kutupa nguvu na taufiki kwenye kikao hiki kizito. Naomba tusome Suratu Naml aya ya 89. Naml 89, Mwenyezi Mungu anasema, man jaa bil hasanati falahu khairun minha wa hum min faza'in yawmaidhin aminun wa man jaa bisayyi'ati ila akhir al-aya wa man jaa bisayyi'ati fakubbat wujuhuhum fi nnar. Naml 89. Yoyote mwenye kuja na mambo mema, falahu khairun minha, basi ana yeye jambo la kheri katika hayo mema aliyoyatenda. Wahum min faza'in yaumaidhin aminun, na wao kwa sababu ya fadhaa ya siku hiyo watakuwa salama. Waman jaa bisayyi'a, na yoyote mwenye kuja na jambo baya, fakubbat wujuhuhum finnar, zitaangushwa kifudifudi nyuso zao motoni. Aya hii ambayo tumeisoma iwe ni ufunguzi kwenye maudhui yetu ya mata badaa at-tashayyu, ushia umeanza lini. Nimependa kuisoma aya hii kwa sababu ina mahusiano ya moja kwa moja na Imamata Ali na uongozi wa kizazi cha Mtume Muhammad, ambao Mheshimiwa Muhammad Fred Wujdi kwenye Dairatul Maarif anasemaje? Mashia ni wale ambao walimfuata Ali katika masala ya uimamu, na maimamu siku zote kwa itikadi yao haitoki kwenye watoto wao. Sasa Namli 89, yoyote mwenye kuja na jambo jema basi ana yeye bora, ana yeye kheri katika hayo mambo mema, na wao kwa sababu ya fadhaa ya siku hiyo watakuwa salama, na yoyote mwenye kuja na jambo ovu basi ataangushwa motoni kifudifudi. Naml 89. Sasa moja katika tafsiri nzuri na tafsiri muhimu ya kuitafsiri aya hii, naomba turudi kwenye vitabu vya Waislamu Masuni pamoja na Mashia. Kwa mfano Al-Mahasin, Al-Kafi cha Sheikh Kulaini, Sharhul Akhbar, Al-Amali ya Sheikh Tusi, Manaqibu Ali Abi Talib, Al-Umda, Khasais, Al-Wahyu Al-Mubin, At-Tafsir Al-Asifi, Shawahid At-Tanzil lilHaskani, Yanabi'u Al-Mawadda lilQanduzi Al-Hanafi, Na vitabu vinginevyo vingi. Na hapa nilipo na vitabu havipungui, majina ya vitabu hayapungui 23 vya Kisuni na vya Kishia. Vinasema, vinatafsiri vipi aya hii? Naomba tusome aliyoyaandika wanawazuoni wakubwa wa Kisunna kama vile Al-Imamu Abu Nuaim, Al-Hafidh Abu Nuaim, Al-Imamu Thalabi, Al-Hamwaini katika Faraidu Simtain, Al-Hakimu Al-Haskani katika Shawahidu Tanzil, na wote hawa ni ndugu zetu Ahlu Sunna wal Jamaa, na vile vile Muhammad ibn al-Abbas na Furatul Kufi katika tafsiri zao. Wote hawa niliowataja wanapokea hadithi kutoka kwa Abi Abdillahi al-Jadali, anasema qala li Aliyun ala umbiuka bilhasanati allati man jaa biha adkhalahu Allahu aljanna. Allahu akbar. Abdullahi al-Jadali anaambiwa, anasema ya kwamba Ali aliniambia, je, nikueleze maana ya hii aya, mwenye kuja kwa jambo jema Mungu atamtia peponi. Yoyote mwenye kuja na jambo zuri, jambo jema, Mungu atamtia peponi. Nikupe habari, jambo jema ni lipi? Wasayiati allati man jaa biha akabbahu Allahu fi nnari. Na je, nikupe habari kuhusu jambo baya ambalo atakayekuja nalo ataingia motoni. Walam yuqbalu lahu amala, na hatokubaliwa amali yoyote ya kwake. Qultu bala. Abdullahi al-Jadali akasema bala. Thumma qaraa, alafu akasoma hii aya, man jaa bilhasanati falahu khairun minha wa hum min faza'in yawmaidhin aminun wa man jaa bisayiati fakubbat wujuhuhum fi nnar. Alafu akasema ya aba Abdillah, ewe aba Abdillah, alhasanatu hubbuna. Allahu akbar. Alhasana, Mungu anaposema man jaa bilhasana, mwenye kuja na jambo jema, makusudiwa ya hasana hubbuna, ni kutupenda sisi ahlul bait. Wasayiatu bughduna, na sayia ya uovu maana yake ni kutochukia sisi ahlul bait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Na vile vile Sheikh Kulaini kwa sanadi yake kutoka kwa Jabir, kutoka kwa Abi Jaafar al-Baqir qal man tawalla al-awsiyaa min ali Muhammad wattabaa atharahum wa huwa qawluhu wa huwa qawlu Allahi azza wa jal man jaa bilhasanati falahu khairun minha. Man tawalla al-awsiya, mwenye kuwatawalisha mawasii. Man tawalla al-awsiya, mwenye kuwafuata maimamu. Man tawalla al-awsiya, mwenye kuwafuata makhalifa. Man tawalla al-awsiya, mwenye kuwafuata waliomrithi Mtume Muhammad min ali Muhammad, wattabaa atharahum, na akafuata athari zao. Ndiyo maana man jaa bilhasanati falahu khairun minha. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Utapata uzito wa kuwafuata ahlul bait na kuwapenda ahlul bait alayhim afdalu salati wassalam. Allahumma salli ala Muhammad.
Na ndiyo maana tunapofungua na tunaposoma kitabu cha Nahjul Balagha ambacho kimekusanya khutba za Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, moja katika maneno ya Ali anahimiza masala ya kuwafuata Ahlul Bait alayhimus salam, anahimiza masala ya kuwafuata maimamu na viongozi wa nyumba ya Mtume Muhammad. Na ndiyo maana tukasema mata badaa at-tashayyu, ushia umeanza lini? Tukasema umeanza kipindi cha Mtume mwenyewe Muhammad. Man jaa bil hasana, alhasana hubbuna, ni kutupenda sisi, na muradi wa kutupenda ni kutufuata. Amirul Mu'minin katika Nahjul Balagha anashangaa na anastaajabu, watu wamefanyafanya vipi wakaacha kuwafuata Ahlul Baiti, wakaacha kuwafuata mawasii, wakaacha kuwafuata makhulafa ar-rashidun, wakawafuata watu wengine. Mwenyewe anasema katika Nahjul Balagha, fa aina tadhhabun wa anna tufakun wal a'lamu qa'imatun wal ayatu wadihatun wal manaru mansubatun fa aina yutahu bikum bal kayfa ta'mahun wa bainakum itratu nabiyikum wa hum azmatu lhaq wa a'lamu ddin wa alsinatu sidq faanziluhum biahsani manazili lquran wariduhum wuruda lhiyami lutash. Swaleni Mtume Muhammad. Wariduhum wuruda lhiyami litash. Ayuha nnas, mnakwenda wapi? Mbona mnatatizwa? Mbona mnapinduliwa? Mbona mambo yamesimama? Mbona mambo yako wazi? Mbona mnatatizika wakati mnaishi na familia ya Mtume Muhammad, na wao ndio walioikamata haki siku zote, wako na haki. Aliyun maa alhaq walhaqu maa Ali yaduru maahu kaifama dar. Ali siku zote yuko pamoja na haki na haki yuko pamoja na Ali, inazunguka haki pamoja na Ali. Hakuna mahali Ali atakanyaga alafu iwe hapo Ali yuko katika batili, lazima awe katika haki. Sasa ni Ahlul Baiti wote ndiyo bendera ya dini. Mkitaka dini inyooke, watangulizeni, wawekeni mbele. Mkitaka watu wanaozungumza maneno ya kweli, maneno ya Mtume Muhammad pekee ambayo hayana ubinadamu ndani yake, alsinatu sidq, ni wao. Faanziluhum biahsani manazili lquran. Allahu akbar. Wawekeni Ahlul Baiti daraja la Quran. Qurani inapowaambieni jambo hamnakishi, msijadili. Na vile vile Ahlul Baiti wanapowaambieni jambo msije mkalijadili na kulinakishi, nyitekelezeni tu, kwa sababu Qurani na Ahlul Baiti ndiyo vizito viwili, ni idlani, ni mtu na mwenza wake. Qurani na Ahlul Bait.
Waendeeni kama vile watu mliokuwa na kiu mnataka kujua, wakimbilieni Ahlul Bait. Fa aina tadhhabun wa anna tufakun wal a'lamu qa'imatun wal ayatu wadihatun wal manaru mansubatun fa aina yutahu bikum. Maneno mazito ya Maula almuwahidin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Doktor Mheshimiwa Muhammad Fred Wujdi katika mambo aliyoyataja kwamba mashia ni wale watu ambao wanaamini maimamu wanatokea kwenye mgongo wa Ali au kizazi cha Ali au kizazi cha Mtume kama tulivyosema. Moja ya sifa yao hao maimamu ni maasumin. Tukanakili maneno katika darsa yetu iliyopita ya mwanawachuoni mkubwa katika madhhab ya Ahlul Bait alayhimus salam, Al-Allama Al-Hilli au Al-Allama Al-Hulli Al-Hasan ibn Yusuf Al-Mutahhar kwenye kitabu chake cha Nahjul Haqi wa Kashfu Sidqi ukurasa 164 akasema ya kwamba dhahabat al-imamiyatu ila anna al-a'immata kal-anbiya, wamekubaliana imamia Shia kwamba maimamu ni kama vile mitume, fi wujubi ismatihim, katika ulazima wa kuwa maasum, an jamii alqabaih walfawahish, na aina zote za madhambi, min asghari ila almauti, kutoka udogoni mpaka kwenye kufa, amdan wa sahwa, kusudi na kwa kusahau. Al-Allama Al-Hilli rahimahullah, Mashia wamekubaliana kwamba mitume wote ni maasumin, kutoka ni wadogo mpaka kufa kwao, hawatendi madhambi kwa kusudi wala kwa kusahau. Na hivyo hivyo maimamu 12 wa kizazi cha Mtume Muhammad, hawa nao hawatendi madhambi kwa kusudi wala kwa kusahau, yawe madhambi madogo yawe madhambi makubwa. Alafu anaendelea kusema maneno mazuri, anasemaje? Anasema liannahum hafadhata shar'i walqawamuna bih haluhum fi dhalika kahali nabii sallallahu alayhi wa alihi wa lianna alhajata ila alimami innama hiya lilintisafi min almadhlumi an aldhalim wa raf'i alfasadi wa hasmi maddati alfitan. Kwa nini mitume wawe maasumin? Kwa nini Mtume Muhammad awe hakosei? Why? Limadha? Kwani mtume akikosea kuna nini? Kwani mitume wakiwa wanafanya makosa kuna tatizo gani? Mashia wanasema la, never, haiwezekani maimamu mitume wafanye madhambi. Kwa nini? Liannahum hafadhata shar'i, kwa sababu kazi ya mitume na maimamu ni kulinda sheria. Oh, naomba salawatu. Kwa sababu mitume na maimamu kazi yao ni kulinda sheria na kusimamia sheria. Katika kulinda sheria na kusimamia sheria hakuna tofauti ya mitume na maimamu na makhalifa. Kwa nini? Kwa sababu makusudiwa na kazi za imamu ndiyo kazi zile zile za mtume, ambazo ni kazi gani?
Ni kuhakikisha anayedhulumiwa anapewa haki yake na anayedhalimu anafanywa analostahiki. Hiyo ndiyo kazi ya mtume na hiyo ndiyo kazi ya imamu. Kazi ya mtume ni kuhakikisha ubadhirifu haupo katika jamii, unasambaratika, na hiyo ndiyo kazi ya imamu. Kazi ya mtume ni kuhakikisha our community, jamii yetu, mujtamai wetu hauna fitina, kwa sababu walfitnatu ashaddu min alqatli, fitna ni jambo baya kuliko kuua. Kazi ya mtume ni kuhakikisha jamii aliyokuwa nayo fitina inasambaratika, na hiyo hiyo ndiyo kazi ya maimamu. Kwa hivyo kama ambavyo mitume lazima wawe ni maasumin, hivyo hivyo maimamu lazima wawe ni maasumin. Liannahum hafadhata ash-shar'i walqawwamuna bih haluhum fi dhalika kahali nabi walianna alhagata ila alimami innama hiya lilintisafi min almadhlumi ani aldhalimi wa raf'i alfasadi wa hasmi maddati alfitan. Lazima awe maasum. Na ndiyo maana kuhafidhi sheria, na ndiyo maana Mtume Muhammad, kwa sababu moja ya kazi yake ni kuhafidhi sheria katika uhai wake, Qur'ani ambayo ndiyo katiba ya Waislamu, ambayo ndiyo desturi ya Waislamu, ndiyo kitabu cha Waislamu. Qur'ani ilipomshukia Mtume Muhammad, Jibrili akahakikisha anamsomesha Mtume mpaka anaifahamu vizuri. Na alipokuwa Mtume, kwa sababu anaijua Qur'ani kabla ya kusomeshwa, alipokuwa anaifanyia haraka, Jibril akamkataza, akamwambia la. Mungu akamkataza, akamwambia la. Fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana. Mtume alikuwa akisomeshwa akaambiwa bismillahir rahmanir rahim wal fajr, yeye anasema bismillahir rahmanir rahim wal fajr wa layalin ashr washaf'i wal watr. Muhammad hujafundishwa, tulia baba. Mungu akamwambia fa idha qara'nahu fattabi', sikiliza kwanza, sikiliza kwanza. Ukishasikiliza hapo sasa ndio anza kusoma. Thumma inna alaina, alafu ni kazi yetu kukubainishia maana yake. Sayyiduna Muhammad akahakikishiwa anaijua Qur'ani vizuri, na mwenyewe Jibrili kila mwaka mwezi wa Ramadhani alikuwa anakuja anaiaridhi Qur'ani kwa Mtume Muhammad. Allahu akbar. Jibril anasimama, Muhammad anaisoma mwanzo mpaka mwisho mwezi wa Ramadhani. Mswalieni Mtume Muhammad. Na mwaka wa mwisho Mtume alipotaka kuondoka duniani, Jibrili akaja kwa Mtume Muhammad, Mtume akaiaridhi Qur'ani mara mbili. Mtume akasema la'alli la alqakum ba'da ami hadha, huenda huu ndio mwaka wa mwisho nikaondoka duniani. Limadha ya Rasul Allah, limadha ya habiba qulubina, kwa nini ya Rasul Allah ndiyo mwisho? Anasema kwa sababu nilikuwa Qur'an nairejea mara moja, lakini safarini mara mbili. Hii ni ishara nitaondoka duniani. Na ndiyo maana Sayyiduna Muhammad hakuondoka duniani mpaka Qur'ani ikaandikwa mbele zake yote.
Akaondoka, Qur'ani imekamilika, iko salama salmini. You know why? Kwa nini Mtume alifanya hii kazi? Aha. Kwa sababu Mtume liannahum hafadhata shar'i walqawamuna bih, kwa sababu Mtume kazi yake ni kuchunga, kuhakikisha katiba iko salama ya Waislamu. Na walipokuja aimmatu ahli lbait salawatullahi wasalamuhu alaihim, akakaa Amirul Mu'minin Ali kwenye kiti cha Mtume Muhammad kwa tabutabu hivyo hivyo, akaifunza Qur'ani vile vile alivyoifunza Mtume Muhammad. Naomba ufungue misahafu iliyochapishwa Saudi Arabia, nchi ya Mawahabi. Nyuma kule kunaeleza qiraa cha Hafsi tunachokisoma, silsila yake inatoka kwa Hafsi mpaka kwa Ali ibn Abi Talib mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini Ali alisimama kuisomesha Qur'ani kama Mtume Muhammad? Kwa sababu Ali liannahum hafadhata shar'i walqawamuna bi. Na ndio maana sasa wale watu ambao waliwaacha viongozi walioachwa ni Mtume Muhammad, angalia walivyoingia kwenye matatizo matatizo na mabalaa, wakapata mambo yameharibika, wakaja wakasema wana kitu, kuna kitu kinaitwa naskhu tilawa. Mnajua maana naskhu tilawa? Naskhu tilawa maana yake hii Qur'ani ina aya zilishuka na Jibril, lakini hazikuandikwa. Ziko kwenye Bukhari, ziko kwenye Muslim, ziko kwenye Ibn Majah, ziko kwenye Nasai, ziko kwenye vitabu vya Waislamu. Kwa mfano aya inayosema ashaykhu washaykha idha zanaya farjumahuma albatta, mzee wa kike na mzee wa kiume wa kizini wapigeni mawe. Wanasema hii ni aya, lakini aya hiyo haipo kwenye Ahlul Bait alayhimus salamu na Mtume Muhammad. Wao wanasema Qur'ani ile unayoiona inayoanza Suratul Fatiha na kuishilia Qul a'udhu birabbin nas yenye juzuu 30, ile ndiyo Qur'ani iliyoshushwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu na Jibrail alayhi salam kwa Mtume Muhammad. Na kwa sababu ya kuacha wasimamizi wa sheria ndiyo mkapata tafsiri za maajabu za Qur'an. Yuko bwana mmoja, sitaki nitaje jina lake, alikuwa kwenye msikiti wa Sham, Damascus, Syria, akatafsiri hii aya, wajaa rabbuka walmalaku saffan saffa, na akaja bwana wako na malaika hali ya kujipanga safu. Alikuwa kwenye mimbara amesimama, akashuka hatua kama mbili tatu, akatembea hivi, wajaa rabbuka, yani na akaja, jaa yajiu jia, wajaa, akaja bwana wako. Kwa nini? Kwa sababu wameacha kuwafuata watu ambao Mtume amewaacha kuchunga sheria, kuhafidhi sheria, kuibainisha sheria, kuubainisha Uislamu. Mungu akaja. Sasa amekuja kutoka wapi? Sasa angalia walioachiwa sheria waiangalia, wanasemaje? Wajaa rabbuka walmalaku saffan saffa, yani wajaa amru rabbika, ikaja amri ya bwana wako, sio akaja bwana wako. Huwa maakum aina ma kuntum, Mungu yuko na nyinyi anytime any place, Popote Mungu yuko na wewe. Sasa amekuja kutoka wapi? Mwisho na muda hauturuhusu. Bwana mmoja anatafsiri Qur'ani Kenya, katika grupu hilo hilo la hao, mwezi wa Ramadhani Mombasa, asema hakuna taawili, hakuna majazi kwenye Qur'an. Akasoma hii aya, kullu man alaiha fan, vitu vyote vilivyoko duniani vitakufa. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, wayabqa wajhu rabbika, na utabakia uso wa Bwana wako mwenye utukufu na ukarimu. Hakuna taawili, na utabakia uso wa Bwana wako. Bwana mmoja akanyoosha mkono akamwambia, sasa kama uso ndio utabakia, mikono? Kwa hiyo mikono ya Mungu itakufa, miguu ya Mungu, kifua cha Mungu, kichwa cha Mungu. Wayabqa wajhu rabbika. Walinzi wa sheria Ahlul Baiti wanasemaje? Wanasema wayabqa wajhu rabbika, alwajhu yani dhat, na atabakia Mwenyezi Mungu pekee. Almulku lillah, limani almulku lyaum, utawala ni wa nani? Lillah. Naomba salawatu. Na ndiyo maana katika Quran, fasalu ahla dhikri in kuntum, waulizeni ahlu dhikri. Ahlu dhikri ni akina nani? Ni hawa maimamu 12 salawatullahi wasalamuhu alayhim. Na hawa ndio wanaojua taawili ya Qur'ani, wama ya'lamu taawilahu, na wala hakuna anayejua taawili ya Qur'ani ila ni nani? Illa Allah na nani? Warasikhuna fil ilmi. Arrasikhuna fil ilmi na kina nani? Awaluhum Muhammad ibn Abdullah wa akhiruhum al-Mahdi salawatullahi wasalamuhu alayhim. Mwisho naomba nifunge kikao changu na maneno ya sahaba mkubwa Hijru bin Adi al-Kindi aliyetamka maneno yafuatayo: ya Rabbana sallim lana Aliya, sallim lana al-mubaraka al-mudiya المؤمن الموحد التقي لا خطل الرأي ولا غوية بل هاديا موفقا مهديا واحفظه ربي واحفظ النبي. Mungu msalimishe Ali, msalimishe Ali aliyebarikiwa, aliyempwekesha Mungu, mcha Mungu, asiyekuwa na rai mbaya wala asiyekuwa mpotevu, yani shu, yani maasum, bal hadiya, kazi yake ni kuwaongoza watu kama vile Mtume Muhammad, muwafaqa, Mungu anamuwekea mkono katika mambo yake. Wahfadh rabbi wahfadh nabiya, ya rabbana sallim lana aliya, sallim lana almubaraka almudiya المؤمن الموحد التقي لا خطل الرأي ولا غوية بل هاديا موفقا مهديا واحفظه ربي واحفظ النبي. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.